Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCC TV? Ni Alhamisi nyingine tena tumekutana, ni neema iliyoje Mungu amzidi kutupendelea. Ni ndani ya MCC TV, jukwaa la kuinukia, na kama kawaida tuko ni wale wale kwenye kipindi chetu cha MCC Talent Show. Yes, MCC Talent Show tunazungumzia mambo ya sanaa, mambo ambayo yanafanya vijana waweze kuinuka, kwa sababu siku za hivi vijana wengi wako na vipaji, wako na mambo mengi. Kwa hiyo yale ambayo huwa yanawasaidia hata kama mfeli eneo fulani, lakini kwa eneo fulani huwa yanawasaidia kuinua. Kwa mfano kuna waigizaji, waimbaji, wachezaji. So nowadays tunakwenda kuzungumzia hilo swala. Host wako ni mimi Shedraj, niko na wenzangu hapa na kama kawaida kushoto kwangu niko na
Kwa majina naitwa Geoffrey Barton na nimefurahika sana. Namshukuru Mungu, wote tupo sawa.
Naitwa Emmanuel Bryson. Tuko pamoja isi.
Okay, kama ulivyosikia niko na Geoffrey Barton pamoja na Emmanuel Bryson. Nao tunakwenda kuzungumzia swala moja, swala ambalo ni vitu gani, I mean our topic today is ni vitu gani tunaweza msanii anaweza akafanya ikamfanya awe juu au ikamsaidia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, au tunaweza kusema ni vitu muhimu ambavyo mtu anahitaji kuwa msanii anapaswa kuvizingatia, si ndio hivyo? Yes. Endelea kutufuatilia kupitia channel zetu, YouTube channel. Ukifika pale andika Richard Yanga and usisahau kusubscribe, like, comment and share. Na pia TikTok tuko pale, andika Richard Yanga, follow, like, comment, share pamoja na Facebook. Hii ni MCC Talent Show. Tunakwenda kuzungumzia swala yetu. Geoffrey na Ima. Yes, tumetoa mada yetu hapa kwamba ni vitu gani mtu ambavyo anatakiwa avifanye ili aweze kuwa msanii bora. Yes, ni mambo gani muhimu anatakiwa azingatie ili awe msanii? Of course wote ni wasanii. Kama kuimba wote wanaimba, kama kucheza wote wanacheza, kuigiza wote wanaigiza. Kila aina sanaa wote wanafanya, kama kuchora wote wanachora. Sasa ni vitu gani vya kuzingatia ambavyo vitafanya mtu atofautike, awe tofauti na wengine, au awe msanii mzuri?
Nashukuru kwa kunikabidhi na kwa kutoa mawazo. Mimi nadhani jambo ambalo linamfanya msanii aweze kufanikiwa, cha kwanza ni nidhamu, cha pili ni ubunifu, cha tatu ni kuwa na muonekano mzuri.
Tuna umemention baadhi ya vitu hapo. Twende tuzungumzie kuhusiana na swala kwanza la nidhamu kama ulivyosema, sio hivyo? Yes. Nidhamu hapo unayozungumzia ni nidhamu ya namna gani? Ni nidhamu ya aina gani labda kwa mfano? Kwa sababu anaweza kawa anaheshimu watu mtaani, au ni nidhamu ipi?
Kabisa cha kwanza kwenye nidhamu, nidhamu ni tabia ya mtu. Nidhamu ni tabia ya mtu, na tabia hiyo anaweza kaionyesha labda tuseme kwenye kusalimiana na watu, labda anaweza akawa anaishi vizuri na watu, na pia utii. Utii ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu haiwezekani labda kama upo kazini, labda kuna mtu akawa amekuomba msaada, tuseme labda ni mzee na nini, amekuomba msaada, labda umbebee kitu kidogo sana, akisema labda mfuko au kifungashio na nini, wewe ukagoma ukaona kama lakini anatenda, lakini ile pale inaweza, yani ni nidhamu, labda Mungu pale ndo anakupima sasa kwamba nidhamu yako ikoje, na labda unaweza kukubalika kwa sababu umeonyesha utii, umetii. Nidhamu ni utii na ni tabia.
Kwenye swala la nidhamu bado tuko hapo. Ametueleza Emmanuel hapa kidogo. Na kwako pia tunahitaji tujue nidhamu ya namna gani pia inazungumziwa hapa. Ima ameeleza nidhamu upande wa jamii, kuheshimu ile society, jamii inayokuzunguka, kushirikiana na watu, si ndio hivyo? Kushirikiana na watu hivyo. Je, kipi kingine?
Ongelea katika, kwa sababu mwenzangu ameongelea katika jamii, Hasa mimi nifuate zaidi ambacho kwenye usanii zaidi, kwa sababu pia kuna maisha yanatofautiana, kuna ya jamii na pia kuna usanii. Unajua kuna watu wengi huwa wakishaona wamefika level kidogo tu, wamepiga hatua kidogo, basi huwa ni watu ambao wanasahau sana, hasa management yao. Ni mtu ambaye anakuwa tayari anakuwa na kiburi. Kwa hiyo kuna vitu baadhi unahitaji usikilize, hasa kwa wale ambao wanamilikiwa na management zaidi, maana kwa wasanii wengi huwa wana management zao. Kwa hiyo inapaswa kusikiliza, kwa sababu nidhamu siku zote ni kutenda kitu ambacho kipo kwenye kanuni iliyowekwa.
Hapo upande wa nidhamu. Labda tu tuseme kwamba kwenye kuongezea, labda tuseme kwamba walivyozungumzia kwanza nidhamu na sanaa yako, si ndio hivyo? Kile kitu unachokifanya, wewe ni mchoraji, unaiheshimu vipi kazi yako ya uchoraji? Wewe ni mwimbaji, unaheshimu vipi sanaa yako ya uimbaji? Sina? Yes. Wewe ni mwigizaji, unaheshimu vipi sanaa ya uigizaji? Kwa hiyo kitu muhimu kabisa msanii anachotakiwa kuzingatia, hawe na nini? Na nidhamu. Nidhamu ndio wewe inamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukawa mpata nafasi kidogo kama alivyosema Geoffrey hapa. Unaweza ukawa mpata nafasi kidogo umetoka, lakini the way utakavyoonyesha, utakavyo behave kwa watu, labda ukahisi kama umefanikiwa kupita kiasi, hiyo tayari inaweza ikakushusha. Kwa hiyo tunaamini kwamba nidhamu inaweza kumshusha mtu kwenye kiwango chake, si ndio hivyo? Inamshusha mtu kwenye kiwango chake, kwamba anaweza awe na kiwango kizuri sana, lakini nidhamu yake ikamharibia. Na tumeona watu wengi sana wamekuwa katika level hiyo, kwamba wamekuwa na nidhamu nzuri lakini kiwango chao kimekuwa na kiwango kizuri lakini nidhamu yao ndo imewaharibia. Tumekuja tumezungumzia swala lingine, umesema ubunifu, si ndio hivyo? Yes, ni ubunifu wa aina gani ambao msanii anauhitaji katika sanaa yake? I mean, tuone anaigiza, anachora au anafanya.
Tunapoongelea ubunifu, acha nitoe mfano kwa sababu ya ubunifu. Labda ubunifu ni ugunduzi wa kitu. Lazima ugundue, kwa sababu watu wote watakuja wataimba. Je, wewe umeimba nini? Watu wote watakuja labda watashona. Je, wewe umekuja na mtindo gani wa kushona? Watu watakuja labda watatengeneza viungo. Je, wewe umekuja na mtindo gani mpya? Labda unataka tuletee kitu gani kipya cha kutuvutia sisi? Kwa ni anabidi awe na mafikirio makubwa na ubunifu wake. Siwezi nikasema kwamba ubunifu abuni kipi, kwa sababu sanaa tuongelee kitu kimoja. Sanaa tunaongelea vitu mbalimbali. Ila cha kumshauri zaidi, yeye anatakiwa kubuni kwamba mwenzangu amekuja na kitu fulani. Umeona? Labda mwenzangu anafanya kitu fulani, okay, sawa, siwezi nikatoka nje ya kile kitu. Je, nakiboresha vipi ili mimi changu kiwe bora?
Tumemsikia hapa maboresho, si ndio hivyo? Yes, kazungumzia maboresho kwamba unakuja na kitu kipi ambacho kitafanya mwenzako wewe utafanya wewe uonekane bora kuliko sehemu wote mnatengeneza viungo, si ndio hivyo? Wewe kichungu chako kitakuwaje ili cha huyu kionekane tofauti na cha kwako, si ndio hivyo? Yes. Sasa kwako Emmanuel, unadhani katika ubunifu ni kipi zaidi msanii anakihitaji kwenye ubunifu ili au tofauti na mwenzie? I mean, namaanisha kwamba ni mambo gani ayafanye kwenye ubunifu ili awe tofauti na mwingine, azingatie nini hasa?
Labda kwa vitu ambavyo msanii au yes, au mwanasanaa, mtu ambavyo vitu itakavyo vizingatie, kwanza yupo kwenye mazingira gani? Sawa. Ukiachana na mazingira, kwa mfano unaweza kuchukulia kwenye mazingira sasa. Kwa mfano maeneo Mwanjelwa pale kuna sehemu wanachonga mbao, vitanda wanatengeneza vitanda na nini, viti, meza. Hasa ni kitu gani? Na ni wapo wengi mafundi wanatengeneza vizuri. Hasa ni kitu gani ambacho kitamtofautisha yule mtu mmoja na wengine? Sawa? Kwa mfano mimi hapa nimechonga, labda niseme kitanda, sawa? Kitanda nimeweka na vitambaa vyangu vizuri. Na lakini mwingine amechonga tu kitanda cha mbao. Lakini mimi nikajiongeza nikaweka Na vidudu labda vimadini vile vinavyong'aa vile, nikaweka pale kwenye kitanda. Lakini jamaa yangu akawa ameacha vile vile ambao nadhani ni sehemu gani ambayo mteja.
Kwa hiyo unatuambia kwamba ubunifu pia unatokana na mazingira yaliyopo, si ndio hivyo? Yes. Kutokana na sehemu iliyopo na mazingira yaliyopo, huwezi ukawa sehemu fulani afu mkuja na kitu ambacho kiko tofauti na mazingira. Au mkao wengi mnafanya sanaa, wote ni waigizaji. Sasa ili wewe tukuone mwigizaji mzuri, lazima pia uzingatie ubunifu. Mko mnaigiza mnalia, si ndio hivyo? Kuna mmoja atalia anatoa machozi tu, kuna mwingine atalia anatoa machozi huku anapiga kelele. Kuna mwingine atapiga kelele tu atatoa machozi. Kwa hiyo kila mtu ana ubunifu. Kwa hiyo ubunifu unatokana na eneo lililopo au mazingira. Eneo lililopo au mazingira. Sasa tutakuwa tunaenda, yes, tunaenda twende swala la tatu. Tumezungumzia kwa msanii, umesema awe na tukawa tupo kwenye muonekano. Msanii awe na muonekano, na nikukumbushe kwamba hii ni MCC Talent Show. Now tuko live kupitia MCC TV, lakini pia unaweza ukaingia Play Store ukapakua Appbox pale, ukaenda ukaandika MCC Radio, ukapata vipindi vyetu mubashara kabisa kutoka hapa kanisani Mbeya City Church. Kanisa linapatikana Ilemi, kata Ilemi, Mapere Transformer mpya. Tulikuwa tunazungumzia muonekano, tukasema kwamba muonekano, msanii anatakiwa na muonekano mzuri, si ndio hivyo? Yes, anatakiwa aonekane nadhifu. Kivipi? Ni kweli unaweza kuwa unaimba, lakini the way ulivyovaa, the way unavyoonekana ikawa ni tatizo kidogo kwa watu kuvutiwa na wewe. Ndio maana utakuta msanii anazingatia sana mavazi. Si tunaona watu wanafanya vitu vingi, tunaona watu wako na ngoma za asili, si ndio hivyo? Yes, wako na mazingira tofauti tofauti, kuna wengine wanakuwa safi, kuna wengine wanakuwa chafu. Sasa ule muonekano ambao mtu anakuja nao ndio unafanya apendwe zaidi na watu, avutiwe na nini? Na watu. Lakini kitu kingine kwenye sanaa tukasema kwamba mtu lazima awe na elimu. Yes, lazima awe na elimu. Sasa elimu tunazungumzia hapa sio tu kwenda darasani, bali maarifa ya mtaani, the way ambavyo akili yako itakuwa nzuri. Tumeshashuhudia watu wengi wakidhulumiwa. Una elimu nzuri, unapata mkataba, lakini unapewa mkataba wa uongo, unasaini mkataba pesa fulani, lakini ukija baadaye unapewa pesa tofauti, si ndio hivyo? Sasa tunataka tujue kwa upande wa elimu kwako wewe sasa, unadhani elimu inakaa vipi katika hili swala? Elimu kwenye sanaa. Yes, msanii tunataka tumesema awe na elimu. Tumegoma sio elimu tu ya darasani, hata mtaani. Je, utuambie inakuwa
Elimu ya mtaani, unajua sanaa unaweza pia ukajifunza kupitia elimu, kusomea. Kuna watu wanasomea, lakini kuna watu ambao wanajifunza mtaani. Na siku zote katika sanaa, sanaa haichezewi. Yaani huwezi ukasema kwamba kitu hujajifunza nataka nikafanye kile. Lazima kuna process zake. Nadhani tunazijua. Unataka kuwa mwigizaji, basi uelewe kama ni mwigizaji wa, wanasema mwigizaji wa stejini, lazima utambue kwamba ni nani gani ambazo zinatakiwa, labda kanuni gani ambazo zinatakiwa nikiwa stejini nizifanye au niendane nazo. Na hivyo hivyo pia hata kwenye kuimba. Kwa unahitaji kujifunza, sio lazima kujifunza shuleni. Nadhani hata pia mtaani tunaona sanaa kuna sanaa ambazo watu wanajifunza, lakini bado ni zile zile. Umeona? Inahitaji kanuni na processes za kufuatilia ili uweze. Ndio.
msia kujifunza sanaa. Tumekubaliana kwamba msanii inabidi ajifunze, si ndio hivyo? Yes. Kwa engo hipi sasa? Mimi ni mwigizaji, kuna vyuo vya kuigiza, si ndio hivyo? Watu wanaenda wanajifunza, lakini mimi sina huo uwezo wa kwenda kujifunza. Yes, kwamba sina fedha. Yes, lakini ni mwigizaji mzuri. Yes. Je, naweza nikajifunza, yani naweza nikapata vipi elimu Naweza ikanifikia vipi elimu ya sanaa yangu nilionayo? Kwa sababu sina ada, sina nini, lakini nahitaji elimu. Unaelewa? Yes, inanifikia
Sasa kwa mtu mwenyewe anahitaji labda elimu, kwanza assess yourself, yaani kwamba jihakiki mwenyewe, jichunguze kwanza mwenyewe kitu ninakipenda. Sawa. Kwa mfano kama mimi hapa nikasema sijajifunza kuimba, ila ni kitu nimekipenda. Sawa. Na ambavyo nimekipenda, nimekichunguza. Na kichunguzaji sasa kitu ambacho nakipenda. Sasa hivi kuna media. Naweza nikashika simu yangu nikapakua tap, lazima nitakuta tu kuna mtu anafundisha. Yaani lazima nitakuta. Na kupitia yule pale mtu ambaye anafundisha au anaimba, nitakuwa nimeshajifunza kitu. Na kuna kitu nitakuwa nimeshakishika. Kwa mfano kwenye kuimba labda mtu labda sauti. Sawa. Sauti gani ni vipi mawimbi yale ya kupanda na kushuka sauti, anaimbaje? Lazima pale nitakuwa nimeshachukua vitu kadhaa, okay, kwamba ni hivi na hivi na hivi. Alafu baadaye kitu ndo unakifanyia kazi. Kwenye vitu vitatu labda ambavyo vinaweza vikawa ni vikuu ambavyo ni main, yani vya kwanza kabisa, assess yourself, kwamba jichunguze binafsi, alafu kuna kukipenda kitu, kitu nakipenda, alafu nakichunguza, nikikichunguza, alafu nakifanyia.
hapa. Emmanuel ameamua kutuongea na Kiingereza. Just assess yourself, eh? Yes. The first thing is to assess yourself, yani kujichunguza mwenyewe. Lakini we have social media. Social media and social networks. Tunaweza tukajifunza kupitia mitandao. Mitandaoni watu wengi wana post vitu, lakini watu wanafundisha na post online, unaweza ukaingia. Sio lazima ujifunze uende chuo, si ndio hivyo? Yes, sio lazima uende chuo. For example, sisi tuko na masuala ya ngoma. Tunafanya ngoma makabila yote. It's not simple to perform it. It's so simple kuperform ngoma makabila yote. Lakini kwa sababu kila ngoma ina tamaduni yake na utaratibu wake. Lakini tunajifunza. And tunakopata ni mtandaoni. Sio hivyo? Kwa hiyo sasa issue kubwa ni kwamba mtandaoni. Issue kubwa ni mtandaoni. Kwa hiyo sasa unaweza ukajifunza mambo mengi kupitia mtandao, lakini pia sio tu kuangalia watu wanafanya nini. Ukishaangalia unatakiwa practice. Ndio hiyo tunasema assessment, unafanya unajiassess mwenyewe. Unatakiwa practice. Ukisha practice lazima u gain something, lazima upate kitu, eh. Sio hivyo? Uweze ukafanya mazoezi bure. Mazoezi ukifanya lazima upate kitu. So lazima u practice yourself, then uta gain something. Na jambo lingine kwenye sanaa, haya ni mambo ambayo msanii inatakiwa afanye ili kufikia malengo kidogo, atoke eneo moja kwenda eneo lingine, au akishatoka awe katika njia hiyo. Yes. Tumeona wasanii wengi wanatoka lakini wanafeli kutokana na masuala kutoyazingatia. Yes. Lakini sio tu hivyo. Tumeona watu wanatoka lakini wanakuwa duni kutokana na namna walivyo. Ndio tunazungumzia elimu. Unakuta msanii ni mkubwa lakini anasaini mikataba ambayo inamminya mwenyewe. Haimpi fursa au wasimamizi wake, management ina yes. Lakini na kitu kingine ambacho msanii inabidi awe nacho ndio hichi tunakizungumzia sasa, issue ya management. Msanii lazima awe na management. Yes. Management kivipi? Ndio kama sasa tunaona management ni group au timu inayokusaidia kusukuma mbele au kupata connection tofauti. Yes, unaweza kama mwigizaji. Ukishakuwa na management yako ile itakusaidia kuspeed up, kuendelea. Na napata connection sehemu tofauti tofauti, au inakuja na ideas kwamba tufanye kitu fulani. Na tukizungumzia masuala ya management, tumeona watu wanapata changamoto nyingi kwenye issue ya management. Yes, wanapata changamoto nyingi, na tunaweza tukasema tukamention moja ya changamoto kugombana na management, si ndio hivyo? Yes, ukisha tu kugombana na management, pengine management inamminya msanii, haimpi yale mahitaji yake muhimu, si ndio hivyo? Yes. Sasa twende tuzungumzie kwenye issue ya management. Wenzangu, tuzungumzie kwenye issue ya management. Mnadhani ni kitu gani hasa msanii anatakiwa afanye katika kupata management au kuzingatia management?
Uchaguzi wa management yake. Ni kweli msanii anahitaji management, uangalizi. Like us tuko kwenye chini ya management ya sisi tuko chini ya management ya Tanzanite Legacy Sport Adventure. Hii ni kampuni inaongozwa na Madam Helen, ni ya utalii nyanda za juu kusini. Lakini pia tuko na management nyingine, Mbeya City Church, sio hivyo? Yes, ambao hao wanatuangalia kimwili na kiroho, sio hivyo? Lakini tuko na CCTV Point Mbeya, pia hao wanatuangalia kiuchumi, si ndio hivyo? Kwa kila mtu ana nafasi yake. Aha. La sasa tuende tuujue sasa ni issue gani, ni vitu gani msanii anapatwa azingatie anapokuwa na management.
Unajua wasanii huwa mara nyingi sana huwa wanahangaika sana kutafuta management, lakini unatakiwa, ni kweli tunatafuta management, lakini kila mtu ama kila sehemu ina kanuni zake. Mwingine hataki kile, wewe unataka kile. Kwa inapaswa zaidi lazima ujue sehemu ambayo wewe unafikia. Ni sawa na kwamba unasafiri, unakoenda lazima ujue kabisa nakoenda ni kupo vipi. Kwa hiyo huwezi tu ukawa na management ambayo, ndio maana wasanii wengi huwa wanagombana, kwa sababu unakuta baadaye wanalalamikiana kwamba management inataka hichi, yeye hataki hichi. Umeona? Management haitaki hichi, yeye anataka hichi. Ndio hapo panakuja kwa pazito sana, na watu wengi wanakosana na management zao.
Na unadhani ni sababu gani nyingine ambayo inafanya msanii aweze kwenda tofauti na management? Tumepata hapa msanii anataka hichi, management inataka hichi, lakini pia tumeangalia kuchagua management, sio hivyo? Msanii awe mwangalifu kwenye uchaguzi wa management. Unadhani ni kitu gani kingine ambacho msanii anakutana nacho kwenye issue ya management?
Management kwanza, narudi mwanzoni kwenye nidhamu. Nidhamu yani ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikakuharibia wewe. Alafu hiyo nidhamu ndio kitu cha kwanza ambacho kikakufanya wewe uimprove. Sawa? Nidhamu kwa mfano tuseme kijana anashika hela sasa. Anashika hela alafu meneja anamwambia hiki anataka hiki. Hapo ndo ustaa ndo unapoanziaga, nidhamu inakuwa imeshuka. Lakini mwanzoni ukiangalia nidhamu yake ilikuwa juu. Ambaye labda pale angeendelea kuonyesha nidhamu, labda ndio ingekuwa kutoka stage ile ambayo yupo na kwenda stage nyingine. Kwa mfano kama sisi tulianzia chini. Tulianza kujituma sisi wenyewe. Tulikuwa hatuitwi sehemu za kwenda kufanya show, lakini tulikuwa tunaenda sisi wenyewe. Watu wakawa wanaona hii sasa ile ni kitu ndani kile. Tunarudi tena kwenye kukipenda kitu. Tulikuwa tunakipenda kitu. Kwenye kukipenda kitu ndio ikatufanya sasa ndo tuanze sasa kujulikana kidogo. Tukatoka stage kwanza tukaingia stage ya pili. Stage ya pili pale tukachukuliwa tena angalau na hiki cha chama cha siasa CCM, angalau katuchukua katuconnectia na kwa Dr. Tulia huko Tulia Trust kwenye mashindano tukaingia angalau jana tukapata nafasi, lakini inshallah mwaka jana tukawa washindi. Mwaka jana tulikuwa washindi wa pili, ndio tulikuwa washindi wa pili, Mungu akasaidia. Na ile pale nia na penyewe tulivyoshinda pale kuna kitu tena kikaongezeka. Tukateka ile stage moja tukaenda tena stage nyingine. Sasa hivi hatujitumi, tunaitwa. Ni nini? Nidhamu. Kitu nakipenda, uaminifu. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia kwa namna nyingine.
Kutupa na kusummarize ya story kidogo kuhusiana na sisi. Na of course yeah, tumepitia mengi lakini sio vizuri kuyazungumzia. Tutazungumza offline tukisha switch camera off. Sawa, tumeelewa issue ya management. Nadhani ni mambo mengi mengi kabisa ndugu mtazamaji hapo ambayo yanafanya mtu awe msanii bora, na hapa tuna summarize tu baadhi ya mambo, tuna mention baadhi ya mambo, lakini no, ukiwa na jambo lako unaweza ka drop comment yako hapo chini. Endelea kudondosha comment yako chini hapo, andika andika, ili tujue, na next time tutajadili mengine zaidi. Usisahau kwamba hii ni the talent show, MCC Talent Show.
Tuko live kupitia MCC TV online accounts. Tuko na Radio Box. Ukienda pale App Store pakua Radio Box, andika MCC Radio, unaweza ukatupata sisi live kabisa. Lakini pia ukiingia YouTube pale andika Richard Iyanga. Usisahau kusubscribe, like, share na comment. Lakini ukiingia Facebook pia andika Richard Iyanga utatupata pale. Ukiingia TikTok andika Richard Iyanga utatupata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, yes, so kutufollow. Tumezungumzia hayo mambo mengi kwa msanii ambayo yanafanya mtu awe msanii bora, si ndio hivyo? Yes, tume mention mambo mengi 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 na tumetoa madukuduku, si ndio hivyo? Just to say tume mention vile vitu ambavyo ni vikuu kwa msanii nitaja vifanye, si ndio hivyo? Je, tunaweza tukawa tumesahau kitu chochote labda kukiweka hapo? Kama kipo chochote kile tumekisahau tukiongezee hapo. Tumezungumzia vingi, japo kuna vile common tuna issue ya confidence. Msanii lazima ajiamini, si ndio hivyo? Yes, amini kile kitu tunachokifanya, amini ile ndoto tunayoishi. Yes, kujituma, si ndio hivyo? Yes. Tuna vitu vingi. Yes, labda tunaweza kuwa tumesahau kitu hapo, labda nataka tuongezee.
Tu vipo vingi, sema tu ni muda.
Tuendelee.
Yes. Yes, ila kitu ambacho labda kinaweza pia kikatuinua sisi wasanii, cha kwanza ni hofu ya Mungu. Wasanii tumkumbuke Mungu, kwa sababu Mungu ndo mwenye maamuzi peke yake ya kuchukua uhai wako tap. Yaani hiyo ni kitu ni very simple kwa Mwenyezi Mungu. Na pia sawa, mimi ni msanii, ni kitu gani ambacho nakifanya duniani? Mungu ikatokea tap amechukua uhai wangu. Unasema ehe, ulikuwa unatumia sanaa yako kwa kufanya nini? Then au ulinitangazaje mimi kwa watu wengine? Hapo ndo kimbembe sasa kinaanza. Kama mimi nilikuwa na kaba sawa, nilikuwa labda nafanya nini, naimba sio mauzui mazuri sawa, labda nilikuwa nacheza ngoma sio kumtukuza Mungu sawa. Hivyo vitu yani ni vinaweza kupromote sana, ni ku decline uwezo wa msanii. Sawa, mi kuna brother wangu mmoja aliniambia kwamba wasanii wa sasa hivi wa kiinjili baadhi, alisema wasanii wa sasa hivi wamekopo wakiangalia fedha, lakini hawamkumbuki Mungu. Nikaona unakuta mwanzoni alikopo ameanza kuimba nyimbo zake za injili, anaimba nyimbo zake za injili, anaimba sana sana sana, na huku anamkumbuka Mungu, anafunga na kuomba. Lakini baadaye kuanza kuitwa sana makanisani, kuitwa kanisa hili, kanisa hili, njoo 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 tuhudumie, pale hofu ikawa imepotea. Hata nakuwa msimamo kwenye kanisa moja ikawa imepotea, ipo.
Ongezea hapa bwana Emmanuel kasema kwamba moja ya vitu ambavyo vya muhimu sana kwa msanii kuzingatia ni hofu ya Mungu. Ni hofu ya Mungu. Kwa namna gani msanii lazima awe anasali? Kwa sababu kwenye sanaa kuna mambo mengi, vita ni nyingi. Kila mtu anatumia njia yake kufanikiwa. Yes. Kwa hiyo sisi njia yetu kuu ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo msanii, ili sanaa yako iwe vizuri, lazima uwe na hofu ya Mungu. Kwa namna yoyote ile, lazima uwe na hofu ya Mungu. Hapo utafanikiwa. Watu wengi wamefanikiwa kupitia hilo. Na nao tuko tamati kupitia MCC TV tumefika tamati, na hii ni MCC Talent Show. Ni mimi host wako Shedraj, nilikuwa na Emmanuel Bryson pamoja na Geoffrey Barton. Tunapatikana live kupitia Radio Box. Ukiingia pale Play Store, pakua app ya Radio Box, then ingia pale andika MCC Radio. Tuko huko live, lakini pia ingia YouTube andika Richard Iyanga, Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ingia TikTok pale tufollow kama Richard Yanga pamoja na Facebook. Usisahau kulike na kushare. Mtandaoni mimi unanipata kama Shedraj Territory. Yes, sisi hapa ni The Magic Village Empire. Tunajihusisha na ngoma za asili, tuko na maigizo, lakini pia tuko na kitu kinaitwa emotional acting. Emotional acting ni maigizo fulani hivi, yako hiyo yuko upande wa maigizo, na tunafanya vitu vingi, tunacheza ngoma makabila yote. Na ni vijana halisia kabisa wa Mbeya City Church ambayo inapatikana kata Ilemi Mapelele Transformer mpya. Kisha fika hapo basi umetupata. Tuko hapa kila siku na tukukaribishe kwenye ibada zetu siku ya Jumapili pamoja na Alhamis. Utapata maneno mazuri kabisa ya kumtukuza Mungu. Na tuko mwishoni mwa kipindi chetu, tunamaliza. Tusisahau tuko chini ya Tanzanite Legacy Sports and Adventure. Hii ni kampuni ya utalii nyanda za juu kusini iliyoko chini ya Madam Helen. Inaendelea kutushika mkono, kutunga mkono. Nadhani hatukuwa na extra zaidi ni kwamba tukutane wakati mwingine. Nadhani soon tunaweza tukawa tuna ugeni, Mungu akitupendeza. Tunaweza tukawa na ugeni Mungu akitupendeza, lakini nao asanteni.